Mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, Utalii Popote, tuko msitu wa asili Vikindu. Tunafanya utalii wa nyuki, apitourism.
Utalii wa nyuki ni utalii ambao unafika katika maeneo ya ufugaji nyuki, unapata taarifa zake, unahadithiwa kisayansi namna ambavyo nyuki wao wanaishi, namna wanavyoshiriki kwenye kuchukua chakula, wanavyotengeneza asali, historia ya nyuki na namna ambavyo mwanadamu ameweza kuwatumia nyuki kwa masuala mbalimbali. Lakini utalii huu pia ni unahusisha kwenye kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli za ufugaji nyuki. Unaweza kufika maeneo hayo ukashiriki kwenye kuangalia kwanza kwenye mzinga, ukaguzi, ukaonja asali moja kwa moja kutoka kwenye mzinga wa nyuki, au kuona shughuli zinazofanyika kwenye mzinga wa nyuki, kwa sababu nasema social insects wana namna ambavyo wenyewe wanashirikiana, ili pia kwenda kuiona. Lakini namna ambavyo pia uchakataji wa mazao unaofanyika na faida za mazao yale kwenye afya za mwanadamu, hiyo historia pia inatoa mchango mkubwa sana kuifanya nyuki iweze kuwa ni kivutio cha utalii. Kwa hiyo historia yenyewe ya nyuki, kazi wanazofanya ni kichocheo kikubwa sana. Lakini washiriki kwenye eneo hili la ufugaji nyuki sasa hivi ambao wameingia zaidi pia vijana, wanawake na wazee, huo mchanganyiko wa hiyo jamii unatoa mchango mkubwa katika kuonyesha kwamba ni kwa nini nyuki sasa wanaweza kutumika kama kivutio cha utalii nchini.
Utalii Popote, tuko msitu wa asili wa Vikindu, tunafanya utalii wa nyuki. Tupo na Brenda, atatupeleka hatua kwa hatua kuzijua taratibu za kufanya utalii wa nyuki.
Utalii wa nyuki tunafanya throughout the year, lakini kuna baadhi ya activities kama kuvuna asali ina msimu, kwa sababu katika ufugaji nyuki tuna misimu ya ufugaji nyuki ambayo misimu ipo minne. Msimu wa kwanza, msimu wa njaa, msimu wa makundi kujijenga, mtiririko wa asali na kipindi cha uvunaji wa asali.
Brenda, tuna aina ngapi za nyuki wanaozalisha asali?
Tuna nyuki wa aina mbili, nyuki wanaodunga na nyuki wasiodunga, stinging bees na stingless bees. Hawa ni nyuki aina mbili tofauti, lakini pia wote wanazalisha asali. Hawa nyuki wasiodunga wanaitwa stingless bees, ni wadogo katika size, they are very small in size ukilinganisha na hawa wengine, lakini pia hawa tunaweza kuwafuga katika makazi yetu tunayoishi. Cha kuzingatia ni kwamba eneo lisio lina usumbufu, kwa sababu hawapendi usumbufu. Hawa nyuki wengine tunashauriwa kufuga mita 300 mbali na makazi ya watu. Nyuki tulionao wa huku pwani ni coastal bees, ambao wao ni wadogo katika size, lakini they are very aggressive kulinganisha na nyuki wengine. Hawa nyuki wanaodunga wana faida nyingi sana katika maisha yetu sisi binadamu, ikiwa ya kwanza ni kufanya uchavushaji, ya pili ni kutuzalishia sisi mazao ambayo tunapata asali, tunapata nta, tunapata pollen ambayo ni chavua, tunapata propolis ambayo ni gundi, ambayo haya mazao yote sisi tukivuna kwanza tunauza, lakini pia tunaweza tukatumia sisi kama chakula au dawa. Faida mojawapo ya msitu huu wa Vikindu ni kwamba jamii au watu wanaozunguka huu msitu wanaruhusiwa kuja kutundika mizinga ya nyuki, ambao wao wakija wakivuna asali inaongezea wao kipato, lakini pia inaboresha uchavushaji katika maeneo ambayo yanazunguka hifadhi hii.
Karibu katika hifadhi ya asili ya Vikindu ufanye utalii wa nyuki na pia ufanye utalii ikolojia.
Ndani ya utalii wa nyuki utapata kujifunza maisha ya nyuki, lakini pia utavuna mazao ya nyuki na pia utafanya apitherapy.
Mtu anapokuja kutalii hapa Vikindu, mnafanya aina yote ya apitherapy?
Tuna aina mbili za apitherapy ambayo ni therapy ya kudungwa na nyuki au therapy ya kula mazao ya nyuki ambayo ni asali, chavua, royal jelly ambayo ni maziwa ya nyuki.
Na hii ina faida gani katika mwili unapodungwa na nyuki kama hivi?
Ya kwanza ina boost kinga ya mwili, pili ina antibacteria, ina antivirus na antifungus na ina uwezo wa kushambulia zile seli za kansa. Kwa hiyo ni nzuri sana, na kwa wale watu wenye matatizo ya viungo joints wanashauriwa wao kuanzisha hiyo tiba.
Na unadungwa pale wenye tatizo au ukidungwa sehemu moja basi inasambaa kote?
Well, kwa wale ambao wana matatizo ya viungo wanadungwa eneo husika. Lakini kwa sisi ambao tunataka kuboost kinga ya mwili unadunga sehemu ambazo ni katika kiganja cha mkono au mtu ambapo atakuwa yuko tayari, lakini sisi wataalamu tunaangalia ni maeneo gani ambayo ni rafiki kwake.
Mkono mwingine ule ule. Sehemu ile ile. Hapa ameshavimba kidogo, pige kwa hapo kidogo. Sasa sitang'atwa na wengine wengi.
Ninakutoa sasa.
Brenda, umenidungisha nyuki. Hii ni aina gani ya tiba?
Hii niliyokudungisha inaitwa Bee Live Sting, ambayo hii ni nzuri sana kwa afya yako. Lakini hizi zinapatikana kwa kuvuna, ambayo ni sumu ya nyuki inavunwa kwa kutumia Bee Venom Collector Machine. Lakini hii unashauriwa kitaalamu kwamba hii ni nzuri sana kwa ajili ya kubusti kinga yako ya mwili. Inaitwa Live Bee Sting.
Na hii unatakiwa udungwe mara ngapi kwa mwezi, kwa wiki au kwa mwaka?
Wataalamu wanashauri udungwe mara 3 kwa wiki.
Inaitwa apitherapy. Unadungwa na nyuki alafu unapata ile sumu ya nyuki. Ni nzuri sana kwa afya, na wataalamu wanashauri angalau mara 3 kwa wiki udungwe sumu hii ya nyuki. Ni nzuri sana kwa afya. Njoo msitu wa asili Vikindu upate tiba hii ya asili kutoka kwa nyuki. Hapa Vikindu unaweza ukaja ukafanya utalii wa nyuki kama huu ambao tumeufanya, lakini unaweza kufanya utalii ekolojia wa kutembea kwenye msitu na kupiga makasia.
Katika utalii huu wa nyuki, mbali na kuvuna mazao ya nyuki, utapata kuonja mazao ya nyuki. Ushaikula asali ya masega? Basi uje ufurahi na sisi. Nawakaribisha Watanzania wote na wageni wote mje mjumuike nasi katika huu utalii wetu wa nyuki, ambapo utajifunza aina mbalimbali za nyuki, ambao tuna nyuki wanaodunga na nyuki wasiodunga, stinging bees na stingless bees. Nyuki wote wanapatikana katika hifadhi hii ya msitu wa Vikindu. Tunakukaribisha sana wewe na familia yako. Mje mjifunze utalii wa nyuki, na pia utafanya apitherapy ambayo hii ni muhimu kwetu sisi binadamu, ikiwa ni kuboost kinga ya mwili, lakini pia kuimarisha afya ya ngozi, kwa kuwa sumu hii ya nyuki ina antivirus, antibacteria na antifungus. Na kukaribisha wewe na familia yako mje ufanye utalii wa nyuki. Nyuki ni rafiki, nyuki ni kila kitu katika maisha yetu.
Nyuki anaongoza kwa uchavushaji wa mazao yetu. Mdudu nyuki ni tiba kama tulivyoelezwa na mtaalamu hapa Brenda. Mdudu nyuki ni kila kitu.
Nyuki ni biashara, nyuki ni fursa, nyuki ni ajira. Karibu Vikindu uje ufanye utalii wa nyuki. Utakuwa nami Brenda Mwakipesile.
Utalii popote, fahari ya nchi yetu.
Fahari ya nchi yetu.